West TV.
Na dakika 90 za mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya wenyeji Simba dhidi ya Tanzania Prison wajerajera kutoka pale jijini Mbeya zinamalizika kwa kikosi cha Simba kupata ushindi wa goli 3-0. Alikuwa ni Elie Mpanzu, Jean Charles Ahoua na Lastiboni wa Simba Ladack Chasambi aliyefungia Simba Sports goli la tatu, goli la ushindi na kumfanya mnyama Simba kurejea katika kilele cha Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kukusanya alama 47. Nafasi ya pili ni Yanga akiwa na alama 46. Nafasi ya tatu ni Azam na wenzie huko chini. Na huu hapa ni uchambuzi wa George Ambangile kutoka Wasafi FM mara tu baada ya mchezo huo kumalizika na Simba Sports kupata ushindi wa goli 3-0 na kurejea katika kilele cha Ligi Kuu Tanzania Bara. George Ambangile yeye mwenyewe anakuambia rotation ya wachezaji wa Simba pale wanapoingia kwenye zone ya Prison ni nzuri sana, na wanafanya hivyo bila kuharibu muundo wa timu yao wakiwa na umiliki wa mpira. Moja, fullbacks wawili yani Zimbwe pamoja na Kapombe pembeni na juu kabisa ya uwanja. Sababu ni nini? Kuruhusu wachezaji wa pembeni ambao ni Chasambi, Mpanzu kupokea, kushambulia wakiwa ndani, yani half space. Lakini sababu nyingine ni kuongeza idadi ya wachezaji wanaoshambulia na pia kudumisha mapana ya timu, wanatoka kuwa fullbacks na kuwa wings. Yani huyu ni Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Shomari Kapombe. Timu inaposhambulia wao wanakuwa pia mawinga. Ahoua mara nyingi nafasi yake inabadilika kulingana na viungo wa Prison wanafanya nini. Wakitaka kuwafuata Ngoma na Kagoma, basi Ahoua anakuwa nyuma yao. Wakikabia chini, basi Ahoua anakuwa mbele yao kuswitch play kulingana na wenzake wapo wapi, yaani wenzie Simba Sports. Kama Ateba akiombea mpira pembeni, basi Ahoua anashambulia ndani kwenye boksi. Kama Mpanzu Chasambi wakija ndani, yeye anaenda pembeni. Muundo wa ulinzi wa Simba pale wakiwa na mpira wanahakikisha mara zote lazima watu wanne wabaki nyuma, huku distance ikiwa ndogo sana baina ya Chemalon, Hamza, Chamou, Ngoma pamoja na Kagoma. Hii ilikuwa inasaidia kudumisha muendelezo wa mashambulizi, yani sustaining attacks. Position play football ya Simba Sports siku hii ya leo ilikuwa ni fire hatari. Tanzania Prison, nafikiri hii ni aina ya mechi ambayo hata wao wataitumia kupima uwezo wao wa kuzuia, maana hata wakiwa na mpira ni ngumu wao kwao kutoka nyuma kufika mbele kwa washambuliaji wao ambao mara nyingi wanakuwa outnumbered, wanazidiwa sana idadi ya wachezaji wakienda mbele. Wasahau hii, waangalie na kupanga vita zao vizuri kwenye mechi zijazo. Note, Sebsebu amepunguza idadi ya magoli ya kufungwa ya Tanzania Prison. Save kadhaa ni nzuri. Ngoma na Kagoma, ile partnership ni ina uwiano mzuri sana, wanatoa misingi mzuri wa wachezaji wa mbele kufanya yao. Adamu kuwa namba 9 wa Prison leo ngumu sana, lakini mara kadhaa mpira ukifika kwake anajitahidi sana asiutupe. Mpanzu lile goli linamuondolea pressure sasa ya kufunga. Fadlu anafanya kazi nzuri kumrudisha Chasambi mchezoni. Kapombe runs zake, decision making, uimara kimwili kufanya ile kazi hatari, top performance kwa Shomari Salum Kapombe. Full time Simba Sports 3 Tanzania Prison 0. Bana, huo ni uchambuzi wa George Ambangile mara tu baada ya mchezo huo kumalizika na Simba Sports kupata ushindi wa goli 3-0. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment, una uchukuliaje na unauzungumziaje mchezo huo?